Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB kwa kushirikiana na vyombo vya dola wilayani Kilombero mkoani Morogoro imefanya msako wa nyumba kwa nyumba kuwatafuta wakulima 400 wa kijiji cha Mkula wanaodaiwa kukopa kiasi cha shilingi milioni 790 kwa ajili ya kuongeza uzalishaji katika skimu ya umwagiliaji na kushindwa kurejesha fedha hizo. Katika msako huo ulioongozwa na mkuu wa wilaya hiyo James Ihunyo, umefanikiwa kuwakamata viongozi 7 wa skimu hiyo na kutakiwa kuhakikisha ifikapo Agasti 25 wao wamelipa kiasi chote cha fedha wanachodaiwa na benki hiyo. Monica Liampawe ana taarifa ifuatayo kutoka Morogoro.
Licha ya serikali kuwawezesha wakulima kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB wilayani Kilombero, hali imekuwa tofauti baada ya wakulima wapatao 400 wa skimu ya umwagiliaji Mkula kushindwa kurejesha fedha hizo, hali ambayo imeilazimu benki hiyo kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kufanya msako ili kushinikiza wakulima hao kulipa fedha hizo. Mkuu wa wilaya ya Kilombero James Ihunyo hapa anatoa msimamo wa serikali juu ya fedha hizo zilizotolewa kama mkopo wa kuwainua wakulima.
Hela ya mkopo ni lazima irejeshwe. Sasa hali hiyo si serikali haiwezi kuivumilia. Kwa hatua ya mwanzo leo tumeichukua, wale viongozi wote wa skimu ambao walikuwa hawajarejesha mkopo wote tumewakamata na wamepelekwa polisi ili wafikishwe kwenye vyombo vya sheria, upelekwe mahakamani. Kuna wale ambao wamekimbia, orodha yao imesomwa, lakini baada ya kusikia tunakuja, wapo humu humu wamekimbia. Nina uhakika serikali ina mkono mrefu, utasikia wala haipiti siku mbili siku tatu, wote lazima wakamatwe. Na nimemwelekeza kamanda wa polisi wa wilaya hakikisha anawakamata wote ambao wamepewa hela za serikali wamezitumia, wengine ama kuoa ama kwenda kufanya shughuli za sherehe zisizokuwa zimekusudiwa, wote wakamatwe na wapeleke kwenye vyombo vya sheria.
Adam Kamanda ni mwakilishi wa kaimu mkurugenzi mtendaji kutoka TADB ambaye anasema lengo la serikali kuwakopesha wakulima lilikuwa ni kuwainua kiuchumi na kinachotakiwa kulipa fedha hizo ili wengine waweze kunufaika.
Sasa mbona ninyi hamtaki kubebwa? Mbona ninyi hamtaki hii serikali wasaidie? Mtakuwa mnalalamikia Mheshimiwa Rais hajaleta maendeleo wakati hamna mtaji, wanakamatwa wavuta bangi huko Dar es Salaam. Nyinyi mmeletewa mtaji mezani. Mbona hamtaki kuchangamka? Naomba wananchi wa Mkula mkawe mfano. Mna godown pale, mna mashine, mmeshawekewa skimu. Skimu tunataka kuitanua, tunataka tuwaletee miundombinu mingine, kilimo, mapinduzi ya kilimo yawe kweli. Kama haya yanaishia kwenye maneno, hamtakwenda mbele. Lazima tufanye kazi.
Baadhi ya wakulima wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero David Ligazio wamelaani kitendo cha wakulima wenzao ambao wameshindwa kulipa fedha hizo, huku wakipongeza jitihada za serikali za kuwajali wakulima hususan wakulima wadogo.
Mimi kama kiongozi wa kisiasa sitovumilia, kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapo zimekuja hela nyingi.
Waombeni vijana wangu kwamba tumepata somo hili la kutoka kwa mkubwa na maofisa wengine wamekuja kumsaidia saidia, tuyashiki yale tuyafanyie kazi.
Kutoka hapa Mkula ni Monica Liampawe wa TBC.